Nyingine na matokeo yake yatadhihirika mahakamani. Na nimeona jana katika taarifa ya jana walikuwa wanasema kwa nini hatufiki mahakamani haraka. Nataka wafahamu kwamba tunaongozwa na sheria mwenendo wa mashtaka. Kwa hiyo tukishamaliza uchunguzi wetu, tutatathmini ushahidi tuliopokea. Ushahidi ule kama unakidhi vigezo vinavyotakiwa na sheria, tunafikisha kwenye ngazi nyingine ya mchakato wa sheria mwenendo wa mashtaka ya jinai, ambapo tunapeleka jalada kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye ataandaa mashtaka dhidi ya watuhumiwa kama wapo, kwa sababu uchunguzi unaweza ukareveal kwamba kilichotokea au kilichotokea ni kosa au si kosa. Inawezekana kuna matukio yanafanyika mtu akadhani ni makosa ya jinai, kumbe ni moral wrongs tu ambayo yanahitaji utaratibu mwingine wa kuwashughulikia. Kwa hiyo na mshauri Mheshimiwa Nassari na wengine ambao wanataka kujaribu kugeuza sasa utaratibu huu wa kisheria na taasisi kama hii kuingiza katika malumbano au katika ulingo wa kisiasa wakome mara moja.